The party withdraws his support, withdraws his nomination and support to these two gentlemen, the Honorable Joshua Mwonga, Majority Leader Machakos, and the Honorable Francis Mutuku Makueni, Majority Leader, Honorable Francis Mutuku, Majority Leader Makueni.
Siku moja tu baada ya makao makuu ya Wiper kutangaza kuwatimua Francis Mutuku na Joshua Mwonga kutoka kwa nyadhifa za viongozi wa walio wengi katika kaunti za Makueni na Machakos mtawalia, joto la kisiasa sasa linaonekana kupanda katika kaunti hizo mbili. Wabunge wa kaunti hizo sasa wanasema hawatambui hatua hiyo kwani inakiuka sheria za uteuzi wa viongozi wa walio wengi. Katika taarifa iliyotiwa saini na wabunge 40 kutoka kaunti ya Machakos, wabunge hao wa kaunti wanadai kuwa ni wabunge wa kaunti tu ndio wanakubalika kisheria kuchagua na kutimua kiongozi wa walio wengi. Kiongozi wa walio wengi huko Makueni aliyepigwa kalamu Francis Mutuku amesema hatababaishwa na kuondolewa huko.
Watu ya Kilili, Nzaui Kalamba ambao walichagua mimi wako tayari. Hata nikienda chama ya umbwa kwa umbwa, mimi nakuja tena. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Hapo jana Kalonzo alidai kuwa viongozi hao waliotimuliwa hawana mizizi ya kisiasa huko mashinani.
You get elected on a ticket, you misuse the name of the party leader because, believe you me, none of these people we are dealing with would have been elected if they didn't use my name to say tuko na Kalonzo.
Huku haya yakijiri, chama cha Wiper kimeandikia msajili wa vyama vya kisiasa kumwarifu kuhusu hatua iliyochukuliwa hapo jana. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe.